Alike mama mchungaji Julius aweze kufika atufungulie kipindi kwa maombi na tuanze mara moja.
Yaani zinani zosho zilili Mungu azirimirire.
Karibu mama. Asante.
Baba Mtakatifu, Jehova Mungu wetu, tunakushukuru Bwana kwa neema ambayo umetupatia. Asante kwa kibali ambacho umekiruhusu tena maishani mwetu, kutuneemisha kufikia siku ya leo Bwana, kukusanyika katika nyumba yako Bwana. Ndio maana mtumishi wako Daudi akasema ya kwamba nalifurahia waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana. Katika neema hii ambayo wengine wamekosa, lakini si umetuneemisha. Si kwamba si ni wazuri kuliko hao Baba, lakini Mungu umetusaidia kuwasili mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Jehova. Basi Mungu, tunakuja hapa ni kwa ajili yako Muumba wetu. Tunakuhitaji Bwana, utukaribie. Tunahitaji Bwana utawale ibada ya leo Jehova. Roho Mtakatifu, Mungu mzima, tunahitaji Mungu uwe nasi, utupatie mida yote hii ambayo tunataka ukaribu yako Jehova, ili kila lolote utakalolifanya Mungu lipite katika chini ya mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunateketeza kazi za ibilisi na mipango yake yote kwa ajili ya ibada ya leo ishindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila nguvu za giza na majaribu ya ibilisi yote tunaifungia kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakualika mfalme wa mbinguni, tunahitaji ufalme wako Mungu utawale mahali hapa Jehova, ili kila yeyote atakayefika mahali hapa katika siku ya leo Jehova asirudi jinsi atakavyokuja mfalme. Wasaidie hata walioko njiani Mungu, waneemisha waweze kuwasili hapa mahali hapa Jehova, ili wote tuungane katika singa moja pamoja na wewe kwa siku ya leo, na utukufu na heshima ikurudilie. Tunaamini kwamba Bwana utaenda kuanza nasi na utakuwa kiongozi na mtawala katika yote, na utaenda kutawala vipindi vyote vitakavyopitika mahali hapa, na yote ni kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme Mungu mwenye nguvu, nikiomba na kuamini hivi, amen.
Asante, nimechelewa kidogo. Tutaenda fungua vitabu vyetu vya wokovu na tutaanza na wimbo wa 110, vitabu vya wokovu 110. Wakina mama tusaidiane kwa nyimbo hapa mbele, kitabu cha wokovu 110. Ngoma wapetulia ngoma hapa, tuimbe pamoja hapa hii 110. Mwambao uliopasuka ndani
Asante Yesu, kwenye mwamba wako ndipo tunapojificha Bwana, kwenye mwamba wako ndipo tunapojificha. Ewe Yesu uliye hai, mwamba uliopasuka, mwamba uliopasuka, wewe Yesu Kristo, mwamba wetu, wewe unafungua mahali tunapoingia. Yesu, ninaomba rehema na toba kwa ajili Yesu ya maisha yetu. Mungu tusamehe, Mungu tuhurumie sisi tulio watu wenye dhambi, wakosaji wa kila siku, ambao tunapokuwa tukizungumza fikira zetu haziendi sawasawa na matakwa yako Baba. Kutazama kwa nakuwa ni zote. Mungu tunaomba rehema, Mungu tunaomba msamaha wa dhambi, tunahitaji toba Yesu, toba ya msalaba kwa ajili ya maisha yetu, toba ya msalaba kwa ajili ya ibada yetu, toba ya msalaba kwa ajili ya roho zetu. Mungu wangu na Bwana wangu Yesu Kristo, tuko hapa leo, umetupa kibali cha kuwepo mbele zako Mungu, sio kwa bure tu, si kana kwamba tumetenda matendo mazuri, tulikushawishi kwa njia mojawapo au nyingine. Hapana Yesu Kristo, ni upendo wako tu umetudhihirisha tufike hapa. Ndiyo maana ninahitaji Yesu, rehema na toba Bwana. Hebu tusamehe Mungu kwa uovu uliotokana na maneno yetu, kwa mitazamo yetu isiyofaa Bwana, kwa fikra ambazo Mungu hazikuendana na matakwa yako. Maana umesema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni nani aujuaye? Hufikiria mambo ya kuficha. Yesu tusamehe Mungu, wewe ndio unatujua, unajua uongo ulioshamiri kwetu, unajua hasira zilizokuwa kwetu, unajua fitina zinazonipuka, unajua tamaa zinazowaka, unajua wivu unaotembea. Yesu, kazi zote hizo za kishetani zinakuwa zikitembea na kupambana nasi katika viungo vya miili yetu. Baba tusamehe, Mungu tutakase, utukubali na sisi siku ya leo tuwasiliane na wewe Baba. Tusamehe hata kwa upungufu wa kukutumikia kwa mali zetu, tusamehe kwa uzembe wa kulisoma neno lako Mungu, tusamehe Mtakatifu utoaji wetu ambao umekuwa hovyo, tusamehe Mungu, tusaidie Bwana, maana yote hayo ni makosa mbele yako, na umesema alijuaye kweli na kweli asiitende, kwake huyo ni dhambi. Tunahitaji kwa ajili ya kanisa, tunahitaji muda huu Bwana, hatutasonga mbele usipotusamehe, hatutasonga mbele usipotutakasa, maana kwako ndiko kuna kibali. Yesu, maombi ya mwenye dhambi ni kelele masikioni mwako. Ndiyo maana tunakuhitaji katika ibada yetu kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako ya thamani itutakase sasa, itakase kila mmoja wetu. Damu yako ya thamani itusafishe, tusafishe mwamba uliye hai. Tunaomba hivyo Bwana, rehema na toba kutoka Bwana kwako, Yesu kwako tunauhitaji Mungu unayesikia, uitakase ibada yote, utakase msimamizi, utakase vipindi vyetu vyote, takasa waimbaji, Mungu wasamehe. Mungu utakase pia atakayeingia mahali hapa, takasa kwenye vizingiti vya milango, takasa siti ya kila mmoja Bwana, takasa Yesu wa ukumbi, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu aliye hai, Musa alipokukaribia wewe ulimwambia vua viatu vyako, maana mahali hapa ni mahali patakatifu. Maana yake Yesu Kristo, ulikuwa umetanda utukufu wako kwenye kichaka kile, ukatanda utukufu wako kwenye mlima ule, kwenye mawe, kwenye majani, kwenye mavumbi, kwenye ardhi, mahali pote, kwenye miti, ulikuwa umetandaza utukufu wako. Yesu wetu kamwambia Musa, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Tuko hapa Yesu, ukumbi wote Mungu, ukumbi wote Yesu, ukumbi wote mtakatifu, mtakatifu ambao umeshuka kwa utakaso wa damu yako Bwana, ufanye ukumbi wote wote tusikie Mungu, tunatakasika kutoka kwako, kama vile Daudi alipokimbilia Yesu kwenye mji wa manabii, naye Sauli alipomfuata, maana ulikuwa ni mji mtakatifu, mahali pote ulikuwa umeweka utukufu. Aliyetakiwa kuingia mahali pale anatakiwa awe safi. Bwana alipojichomeka pale.
Jina la Yesu Kristo mwingi wa rehema, tumeanguka kwako mwenye toba ya hali ya juu, Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mzima katika maisha yetu. Tuna matumaini umetusikia, nasi tunaenda kutakasika na kutakaswa na kusamehewa dhambi zetu zote kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Tutaenda ongeza mwimbo mwingine mmoja wa 149, 149.
Bwana Yesu asifiwe.
Ningeomba tubadilishe mtindo huo kwa tunaimba hivi vyombo vio vinatuongoza, yaani anapiga beti na sisi tunaingia kama kawaida, ili utamu wa nyimbo huo unaenda, tusio tunaunganisha moja kwa moja, maana tunaunganishaga wakati mwingine inakuwa sauti haijapumua. Kwa hiyo twende wapiga vyombo ili mtushindikize hapo, twende na wimbo wa namba 149, uzima ninao moyoni.
Tunaendelea na ibada letu, na yeyote yule hajavaa maski tunamuomba kabisa uweke maski yako kwenye pale inahitajika. Maski kabisa, wa zaidi wa kina mama, naona inawasumbua sana na hizo powder zenu, ila ni lazima muzivae kabisa.
1, 2.
Na kwa muda huu nitaenda mkaribisha Pastor Ukila, utaenda karibisha wageni kwa siku ya leo. Karibu.
Bwana asifiwe. Haleluya! Basi tunasema asante kwa Mungu ambaye ametupa muda huu wa kuweza kusanyika mahali hapa. Kwanza tulete karibu kwa mchungaji wa kanisa pamoja na baraza lote, wazee, walimu na waevangeliste na mashemasi wetu, mkaribie na Mungu aweze kuwabariki. Haleluya! Tuseme karibu kwa wamama zetu na wababa zetu, mkaribie sana na Mungu aweze kuwabariki. Vile vile tunasema karibu kwa vijana wetu, wasichana pamoja na wavulana na watoto, mkaribie na Mungu aweze kuwabariki pia. Na kwa mwisho kweli tunauliza ikiwa kunakuwa mgeni katikati yetu ambaye ni mara yake ya kwanza kukusanyika pamoja nasi au ni mtoto wa kanisa amechukua muda mrefu hayuko pamoja nasi, anaweza kusimama ili tulete karibu kwake. Haleluya! Naona sisi sote ni watoto wa nyumba, basi ili tuweze kujikaribisha wenyewe, makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo, na tunasema karibu kwa mkutano wetu mzima na Mungu awabariki. Amena.
Tunaenda kufika kipindi tena cha kusikia mahubiri kupitia nyimbo, na tutaenda na kwaya Agape, kisha itafuatiwa na El Shaddai. Karibu.
Wakati wa kicheko ni wakati wa huzuni. Yesu anabaki kuwa Yesu wetu. Oh, asante Bwana, hakutapungukiwa na kutukuza, maana kuishi kwangu, afya yangu Kristo. Oh, unatunza Bwana. Ingekuwa Baba wewe usipotia neema, ningeliporomoka kwa afya hii. Yesu, asante Mungu, maana bado unatupa uhai na uzima, unatakasa roho za korona zinaanguka zote. Asante kwa kiti hichi Mungu, kinga na kwa jina la Yesu tunamwaga wokovu wako. Asante Bwana. Asante Yesu, tunakupenda Bwana, tunakupenda Kristo. Licha ya madhaifu yetu tunakupenda, licha ya magumu yetu tunakupenda, maana kazi unafanya inatuongoza
Asante sana. Na kwa muda huu tutaenda kualika ndugu Felix, utaombea sadaka na kuombea mahubiri vile vile. Karibu.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante kwa muda huu. Mungu, ni wakati ambao tunaenda kusikiliza neno lako. Zaidi ya yote Bwana, twawainua ambao wameenda kunyosha mikono yao kwa sadaka, wabariki, na wale ambao hawakupata wawezeshe siku nyingine wapate. Na mnenaji tumeenda kumuinua tena mikononi mwako, umwezeshe Bwana awe spika, lakini uwe ndiye utakayenena naye, nasi ambao tutakaoenda kusikiliza neno lako Bwana, ufungue masikio yetu ya kiroho yapate kusikia yale ambayo umeenda kutuandalia. Tukienda kupinga na kuteketeza kila nguvu za giza zishindwe, tafsiri mbaya zishindwe kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo, bali kuanzia sasa utufunike kwa damu yako Yesu Kristo, na utume malaika wako atulinde, na Roho wako amuongoze ambaye ni mtumishi wako. Neema hiyo Bwana twakuomba ni kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuomba tukiamini. Amen.
Amen. Karibu kwa mhubiri wa siku ya leo, na tumpigie mikono kwa shangwe ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tupepeane mikono, mwambie ndugu yako ambaye yuko karibu na wewe, eti mwambie Yesu asante. Haleluya. Nashukuru kwa fursa nyingine ambayo Mungu.
Kuniwezesha kwa siku hii ya leo, na ninashukuru kwa uongozi wote mzima ambao umekaa ukaona ni vema niweze kusimama mahali hapa. Umebarikiwa sana wewe ambao umefika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Niombe mniazime masikio ya kimwili na kiroho kwa dakika kidogo tu. Niombe watoto mkae nao kwa utulivu tuweze kusikia kile ambacho Mungu ametuandalia. Bila kukawia, nimuombe yule ambaye ameongozwa na Mungu, yule ambaye aliandaliwa na Mungu kutusomea siku ya leo, kwa sababu tayari yupo huku, tayari ameshapanga kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Atatusomea kwenye Luka Mtakatifu sura ya 17 kuanzia 11 hadi 19. Luka Mtakatifu 17 kuanzia 11 hadi 19. Yule ambaye Mungu amemwandaa asimame atusomee.
Tunaenda kusoma Luka 17:11 hadi 19. Neno la Mungu linasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, akanena, hawa kutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? 19 Akawaambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Asante mtumishi wa Mungu. Niombe wa Kiingereza atusomee, kwa sababu mara nyingi vijana wetu wanatoka hapa tukiwauliza wanasema hawakusikia chochote. Niombe wa Kiingereza kwenye chapter Luke chapter 17 from 11 to 19.
Luke chapter 17, 11 through 19 says, As Jesus continued on toward Jerusalem, he reached the border between Galilee and Samaria. As he entered a village there, 10 lepers stood at a distance, crying out, "Jesus, Master, have mercy on us." He looked at them and said, "Go show yourselves to the priests." And they went. Their leprosy disappeared. One of them, when he saw that he was healed, came back to Jesus, shouting, "Praise God, I'm healed." He fell face down on the ground at Jesus' feet, thanking him for what he had done. This man was a Samaritan. Jesus asked, "Didn't I heal 10 men? Where are the other 9? Does only this foreigner return to give glory to God?" Then Jesus said to the man, "Stand up and go. Your faith has made you well."
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia maneno ya Mungu, tunasikia Yesu aliwaponya wenye ukoma 10.
Walikuwa na tatizo moja kabisa, walikuwa na hali moja wote, wote walikuwa na hali moja, na wote 10 walikuwa wana maombi mamoja ya kutaka kuponywa ukoma, na wote 10 walikutana na Yesu Kristo. Wote 10 walikutana na Yesu Kristo. Unaposoma maneno haya matakatifu, utakuta Yesu aliwaponya hao wenye ukoma. Alipowaponya, na maana kabla hawajapokea ule muujiza, wote pamoja walikuwa wanatamani kuponywa na Yesu. Walikuwa wakilia, tunaweza tukafanyaje ili tukapona huu ukoma? Wote 10, bahati yao nzuri, wakakutana na Yesu. Na Yesu alichokifanya, wote 10 alifanya nini? Aliwaponya, aliwafanyia muujiza au ishara, kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo hata na wao naona kwamba ilifika kipindi wakasema hili ni ishara, hili ni muujiza, kufuatana na miaka ya kutosha ambao walikuwa na ugonjwa huo wa ukoma. Na wote baada ya kuwaponya walipata nguvu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Na kilichotokea pale, wote wale tumesikia 9 walifanya nini? Waliondoka, wakaondoka zao, hawakurudi tena. Lakini mmoja tu ndio aliyerudi. Ndugu zangu, leo tunataka tujifunze namna ya kusema asante kwa Yesu. Asante Yesu Kristo ndio kichwa cha neno la leo. Wakati Mungu anakufanyia maajabu, kumbuka kurudi. Wakati Yesu amekufanyia muujiza, Yesu amekufanyia muujiza ambao ulikuwa hutegemei, rudi kwake umwambie asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Rudi umwambie asante. Usiende kama wale 9, kwa sababu wale 9 ilifika kipindi naye Yesu akajiuliza, je, hivi sikuwaponya kweli? Sikuwaponya? Sikuwapa nguvu? Lakini walijiondokea tu. Lakini tunasikia kuna mmoja Msamaria. Unajua Wasamaria na Wayahudi kilikuwa ni vitu viwili tofauti, ambapo Msamaria yupo, Myahudi alikuwa yani hawezi akasogelea. Lakini ule Wayahudi jinsi walivyokuwa, tuseme akitaka kwenda kwenye mji fulani, na ile njia inapita wapi? Inapita katikati kwenye mji wa Samaria. Wayahudi walikuwa wakifanya mzunguko. Usikie jinsi walikuwa wanachukuliana. Walikuwa wanafanya mzunguko kuliko kupita pale katikati kwenye ile njia, ni bora wanafanya mzunguko, wanapita wanakopita huko kuliko kupita katikati. Ilikuwa ni chuki ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu, Yesu Kristo alipita wapi? Yesu alipita pale pale. Yesu tulisikia alipita katikati kwenye mji wa Samaria, ndipo alipopita. Lakini tumesikia kuna yule Msamaria mmoja kati ya wale 10 alirudi kwa Yesu. Alirudi kwa Yesu akasema, asante Yesu Kristo kwa makuu uliyonifanyia. Hivyo hivyo ndivyo inavyotufikia hata sisi wa leo. Ndivyo inavyotufikia. Unakuta umepata baraka fulani, unakuta umemaliza miaka na miaka unapiga magoti, unaomba, unapiga magoti ya kuomba na kufunga.
Si wapo? Wapo hawapo? Wapo. Lakini cha ajabu utakuja kukuta baada ya kupata yule mtoto, nilichokuwa nakitafuta sikimeisha. Unakuta msichana Mungu amemuumba vizuri tu, vizuri, akuna piga magoti, anamtafuta Yesu, nisaidie unipe kijana mzuri, au mvulana, sio msichana, unisaidie nipate yani ndoa nzuri. Unakuta anafanya mafungo, anaomba na kufunga ili aweze kubarikiwa, lakini inakuwa hivyo vyote vinakuwa lini? Kabla ya ishara. Vyote vinakuwa kabla ya ishara. Unakuta kila siku yuko kanisani, unakuta yuko kanisani, unakuta tuliwahi kuviona sana, unakuta wavulana ni wengi kanisani wako na tafuta wasichana, unakuta na wasichana ni hivyo hivyo, lakini baada ya ndoa hutowaona tena kanisani, wanakuwa kama wale tisa walioondoka bila kurudi. Yesu Kristo ana vitu vingi. Usifikirie kwamba kile kimoja alichokupa, kile kitu kimoja alichokupa Yesu, usifikirie ndio mwisho. Anakuandalia vitu vingi. Ye kwanza anashangaa, je, wale tisa wako wapi? Nafikiri ndivyo neno lilisema. Je, sikuwabariki? Sikuwabariki? Wakati Yesu anapokubariki anakufuatilia. Anakufuatilia, anaangalia kama utarudi. Anakufuatilia, lakini kilichoonekana Yesu alikwazika. Kwa kuongea lile neno, Yesu pale alikwazika sana. Akasema, hivi sikuwabariki? Si niliwabariki wote, si niliwaponya wote 10? Kwa nini kumekuja mmoja? Ndio maana Yesu anatufuatilia pale tunapokuwa na shida, tunapiga magoti, tunamuomba, anatufuatilia, anaangalia kama tutarudi kusema asante. Atafuatilia. Lakini ukifuatana na jinsi msemo ulivyosema, maneno aliyosema hapa, inaonekana Yesu alikwazika kwa wale watu tisa, kuonekana kukaja mmoja tu. Je, ndugu yangu, uko wapi? Uko wapi? Sitokawia. Uko wapi? Uko katika wale tisa au uko katika yule Msamaria mwema? Tunasikia kila siku wanasema Msamaria mwema, Msamaria mwema. Ha? Wewe ni Msamaria mwema au wewe uko katika wale watu tisa walioondoka bila kurudi kwa Yesu? Yesu ana kila kitu. Yesu ana vitu vingi. Yesu, usifikirie kwa kuna wengi wanafikiria wakishaondoka tu umepata kile walichokitafuta, wanasema si hapa nimemaliza. Wanasahau hata kipindi kile cha magoti waliokuwa wakiyapiga, magoti walioyapiga. Wanasahau. Wanasahau kipindi walichokifanya kwa magoti, kwa maombi, kwa kuomba na kufunga, wanasahau. Unakuta wamesahau kabisa. Sasa ameshakipata alichokitaka. Je, wewe na mimi tuko wapi? Tuko katika wale tisa ambao wanahitaji kurudi kwa Yesu, kupata nguvu ya Yesu Kristo, kwa sababu tunasikia kwake kuna kila kitu. Usije ukajidanganya kwamba kila alichokupa ndicho alichokutayarishia tu. Ana vingi, anakuhitaji, anataka akupe, anataka akupe vingi. Yaani usiondoke. Rudi umwambie asante. Rudi umwambie asante. Rudi kanisani, mshukuru. Najua tumepitia mambo mengi sana. Tumepitia mambo mengi sana. Ha? Kutoka tulikotoka ni mbali mpaka hapa. Ni mengi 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 ambayo Mungu alitufanyia, ambayo Mungu alitutendea. Hebu fikiria, kila mtu achukue muda wa kufikiria ni mangapi ambayo nimekutana nayo na Yesu akaniponya na Yesu akanipitisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Na Najua ni mengi sana, kila mtu ana ya kwake, kila mtu ana mambo yake. Maajabu ambayo Yesu aliyomfanyia ni mengi tu, lakini je, tuwe kama wale Wayahudi 9 walioondoka, au tuwe kama wale yule Msamaria mwema aliyerudi kwa Yesu kusema asante? Ndugu zangu, kila mtu afikirie. Nilisema sitokawia. Kila mtu afikirie ni mambo gani Yesu aliyomtendea na kuweza kusema asante, na kuweza kurudi kusema asante. Kama unajijua kwamba hukuweza kumwambia Yesu asante, ujue kwamba kwa Yesu kuna mengi. Yesu alikuumba, hakukuumba, Mungu hakukuumba tu, alikuumba kwa shabaha fulani. Kama alikutendea kile hujui, labda alikuwa na kuna vitu vingi ambavyo amekuandalia. Kuna vitu vingi ambavyo amekuandalia. Usiondoke tu ukasahau kwamba si nilichokuwa nakitafuta kimetosha. Utakuta tuna matatizo mengi. Unakuta katika familia kuna shida nyingi sana. Watoto wanatusumbua, nini vinatusumbua. Unaenda kazini, Mungu alikupa kazi nzuri, Mungu amekupa kazi nzuri, lakini labda hukurudi kusema asante kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wote watumishi wa Mungu. Asante sana. Ina maana fikiria, Yesu Mungu alituumba na mapenzi mengi, alituumba kwa sura yake, kwa maumbile yake. Ina maana anatupenda sana. Anapokuondolea ile shida ambayo uko nayo, ukiona ameiondoa, usiende moja kwa moja kama wale Wayahudi 9. Jaribu urudi tena, labda kuna vingi, kuna njia fulani, kuna vingi ambavyo Mungu Yesu anataka kukuandalia. Amekuonesha tu, labda alikuonesha kile kimoja, labda nyuma yake kuna vingi. Kuna vingi kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme, ana kila kitu. Kwake kuna mali zote, kwake kuna pesa za kila aina, kuna majumba mazuri, kuna wasichana wazuri, kuna wavulana wazuri, kuna kazi nzuri, kuna kila kitu. Usifikirie sasa baada ya kupata kile ulichokiomba kwamba ndio mwisho. Haleluya. Nimwombe mama mchungaji aniimbie ule wimbo wa kwanza taratibu tu, kidogo kidogo tu, twende taratibu, tusaidiane ili tufanye connection na Mungu. Kuna microphone. Hallelujah. Asante Yesu.
Kazi ya mikono yako, Bwana, ninatambua kuna kama wewe. Kazi ya mikono yako, Bwana, ninatambua. Haleluya. Asante Yesu. Asante kwa kazi ambayo umeweza kufanya kwa siku ya leo. Nakushukuru Mtakatifu kwa sababu umeweza kuonekana mahali hapa. Basi Baba, uweze kutulinda, kutuponya na magonjwa, kutuponya magonjwa, alafu utupe moyo wa kuweza kurudi kwako kama ile Msamaria. Asante Yesu Kristo. Basi tukumalize. Asante sana, tukae chini. Tubaki hivyo, samahani, tubaki hivyo hivyo. Nataka kuomba watumishi wa Mungu waweze kutuinulia mikono, na kwa upande wangu nataka nipotee mahali hapa. Nimemaliza kazi yangu kwa siku ya leo. Mungu, naomba uite watumishi wa Mungu waje waweze kutuombea sisi wote, na kwa niaba yangu acha niseme Mungu atubariki sisi wote. Tupepeane tena mikono. Mungu atubariki sisi wote kwa siku ya leo. Basi watumishi wa leo, karibu muweze kuombea.
Asante Mungu wetu uliye mwamba wa Mwokozi wetu, Mungu uishie mahali pa kuinuka katika kiti cha enzi. Sifa na utukufu zikurudi Yehova, kwa sababu wastahili kuinuliwa na kutukuzwa, nasi viumbe vyako ambavyo tuliumbwa kwa damu na maji kutoka mbavu zako na kutoka mwili wako. Sifa zikurudi Bwana. Tumesema asante kwa sababu tumekwenda kupokea neno kutoka kwa mtumishi wako Bwana. Twahitaji lipandwe katika mioyo yetu, lizae matunda katika maisha yetu. Mungu wetu, lituletee utukufu kutoka kwako. Bariki kila mama aliyelipokea, bariki baba, bariki kijana, bariki mzee, bariki mtoto mchanga ambaye alikwenda kusikia na kusikiliza daima. Asante Bwana, acha neno lako likae ndani yetu, litukumbushe kushukuru kwa mambo makuu ambayo ulikwenda kuyatenda kwa ajili yetu mahali pale msalabani ulipokwenda kuteswa, ukasema yote yamekwisha. Asante Bwana, tusema asante kwa sababu neema yako Mungu wetu yazidi kuongezeka kwa ajili yetu. Ni katika jina la Mwana Yesu Kristo tumekwenda kuomba na kushukuru. Amen.
Asante sana kwa neno. Nadhani mhubiri alikuwa wazi, tuwe watu wa kujua kusema asante. Najua hata wenye kuomba barabarani, hata ukimpatia dala moja kweli anasema asante kwa hiyo. Na ni mengi Mungu ametutendea, ni vema kabisa tuwe wa kushukuru na kusema asante mbele za Mungu. Asante tena kwa neno lako mchungaji. Na kwa muda huu taenda alika mwenye kuhusika na matangazo atatupatia matangazo kwa siku ya leo. Karibu. Tumefika mwisho wa ibada, tuwe wima na nitamwalika mwalimu leo atatufungia ibada ya siku ya leo na kutuweka wiki yote hii mbele za Mungu. Karibu.
Tuombe. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, Baba uishie mahali pa kuinuka, Jehova. Tunasema asante na shukrani kwa mchana huu wa leo wote.
Na asante kwa sababu siku hii ya leo ulijua kwamba tutakuwa humu hekaluni mwako Baba. Utukuke kwa sababu utukufu wako tumeona juu yetu tangu tulipoanza kipindi, tumeuona mkono wako. Asante Jehova kwa sababu umekwenda kuonekana katika kila kitengo kwa ibada hii ya leo. Asante kwa sababu wewe Baba umeonekana ni baba wa watoto, baba wa yatima. Baba, tunasema asante hata kwa neno lako ambalo limekwenda kutukumbusha habari za kujua kushukuru kwa yale mema ambayo umekwenda kututendea. Basi Mungu, tunakuwa wima ili kwamba tukarejee manyumbani kwetu. Mungu, tunahitaji kwamba ututangulie, tunahitaji kwamba hatua ya kwanza iwe yako, ya pili tufate, na ya tatu jeshi lako la mbinguni liondoke pamoja na kila mmoja wetu. E Mungu, yaliyo makusudi ya giza yote yashindwe kwa ajili ya familia zetu, ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. E Mungu, tunasimama kinyume na matakwa yote ya Ibilisi. Bwana, tunakwenda kuanza wiki mara tena kuanzia siku hii ya kesho. E Mungu, tunakutanguliza katika siku hii zote, tutakwenda kuzimaliza hadi kufika siku ya Jumapili tena, ili tukakutanane katika kwenda kukuabudu, kwa maana umetuumba kwa makusudi mmoja ili tukuabudu na kukushukuru wewe. E Bwana, utakwenda kutuonekania watakaoanza kwenda makazini, uwasaidie Bwana, uwaongoze waendapo wakiendesha magari zao, wakitembea kwa miguu, hata watakaoendesha mabaskeli. Mungu, ninahitaji damu ya Yesu Kristo ipate kuwafunika. Asante Bwana, kwa maana hata watoto wetu watakapoondoka kwenda mashuleni, Mungu, tunahitaji kwamba uwaongoze, uwe pamoja na madereva watakaowaendesha kwenye magari. Bwana, utawasaidia hata watakapojifunza elimu huko shule. Mungu, ukubali wajifunze mambo kutokana na wewe, yasiwe mambo ya kwenda kuharibu akili na vichwa vyao. Ee Mungu, tunahitaji mkono wako endelee kuwa pamoja nasi. Basi Mungu, tutakapoondoka hapa, Mungu, ukubali kuondoka pamoja na kila mmoja wetu, hata utakapolala ulale pamoja na kila familia. Ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini hivyo, amen.